Wakati tunapoingia misikitini kuswali, tuitizameni misikiti yetu, ni nani tunaoswali na wao? Wako wapi mabarobaro wa Kiislamu? Wako wapi vijana wa Kiislamu katika misikiti? Je, tumeridhika na hii hali? Ama ninyi mababa mwafurahika mnapokuja msikitini mkajikuta ni nyinyi tu wazee, hakuna mabarobaro? Umechukua jukumu gani wewe kama mzazi, kama Muislamu uliyebeba neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika kufanya kampeni na dawa ya kujaza msikiti kwa ajili ya sala? Kusikitisha, hasa zile sala ambazo kwamba ni muhimu mtu asikose, mfano wa sala ya alfajiri, ndio utasikitika zaidi. Utapata watu ni kidogo. Kwanza hawa wazee wenyewe ni kidogo, wengi hawaswali na ni wazee tu. Twaelekea wapi? Hatujui ya kwamba kila mmoja ni mas'uli kwa mwenzake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema, kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga ataenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Wakati unapokuwa wewe wafanya ibada, umekuja kuswali, watekeleza ibada yako vizuri, na ukawa wajua mwenzako hatekelezi ibada na amekaa tu bure bure, na usitukue nafasi ya kumfanyia kampeni ama dawa ama kumfanyia siasa na yeye aingie katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba wewe ni mas'uli, utakwenda kuulizwa juu ya mwenzako, juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya ndugu zako, juu ya marafiki zako. Kinachohitajika nini? Ni tuingieni chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuitikieni mwito wake aliyotuambia, balighu anni walau aya, nifikishie na mimi hata kama ni aya moja. Hichi ni kinaa, lakini atakalo tufikishe yote yale ambayo kwamba tunayajua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili linatutosheleza ya kwamba hakuna anayefaa kuketi bila ya kufanya dawa. Yani hii dawa si ya mashekhe wala si ya walimu wala si ya maustadhi wala si ya watu hasatan, ni ya kila mmoja. Kile kichache ambacho kwamba wewe ukijua kidogo kifikishe, Mtume atakaomfikishie.